Imefikia. Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1 popote unapotutazama wakati huu, karibu katika matangazo ya moja kwa moja yakikujia kutoka katika viwanja vya hoteli ya Seacliff iliyoko hapa Dar es Salaam. Mimi ni Elisha Elia, basi kuwa nasi kwa muda wote tutakao kuletea matangazo haya kubwa katika eneo hili. Hapa ndipo ambapo wachezaji na ujumbe mzima wa timu ya Everton walipofikia, na kumekuwa kukiendelea na ratiba mbalimbali wakati huu ambapo zimekuwa zikifanyika shughuli mbalimbali, wachezaji wakipewa zawadi wakiwa wamevalishwa na Wamasai. Ni shughuli ambayo imekuwa ikipendeza kutoka katika maeneo haya. This is Tanzania Broadcasting Corporation, State TV. The viewers would like to hear from you. What did you experience being in Africa, especially here in Tanzania?
Yeah, for us it's a pleasure to come here in Tanzania, to meet a new culture, to learn about the culture and everything. So it's very nice. We have a warm welcome from everybody, so it's a pleasure at the minute. Of course, we come from football, but it's always nice to learn different things and to learn how the other people live in other continent and everything. So it's very nice and very good for the knowledge for us, and we enjoy it.
Is this your first time being in Africa, especially in Tanzania?
No, me it's my second time. I've been there with my wife after we getting married 2 weeks ago. We did a safari, and then we had the chance as well to meet some Maasai people, and then we stayed in Zanzibar as well for 3 days to relax a little bit. But I enjoy very much Africa. I enjoy the people. I can see that they love football very much, and it's like I say, it's a pleasure to be here.
Have you ever had anything before concerning football in Africa?
What do you mean, games in Africa?
Yes.
No, no, never. It's for football. It's the first time in Africa. Before I've been, I think, one or twice, but North Africa, like Egypt, Morocco, things like that. But never south of Africa. I never been, so it's nice, and it will be nice to play against a Kenyan team as well.
What are you promising the viewers for today, the match which you are going to play this evening?
Yeah, it's a good game. Obviously, I'm gonna be honest. I don't know very much about all the players who we're playing against, but we've been aware that they are very good and they are a good team. They won a tournament. They are a good team. So we're gonna take it serious. Of course, it's our first game, and we're gonna try to adapt to the condition, to a different football, and it's gonna be a good workout for us to be ready for the season.
Thanks a lot.
Thank you.
Naam, mtazamaji wa TBC, ndivyo ambavyo nasi tumeweza kupata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji ambao leo watacheza na timu ya Gor Mahia. Kumbuka tu kwamba Gor Mahia ni washindi wa michuano ya Sportpesa ambayo imefanyika hapa Tanzania ikihusisha timu kutoka Kenya na Tanzania, lakini Gor Mahia wao wakaibuka washindi. Hivyo mshindi wa michuano ile iliyokuwa inafanyika hapa Afrika ya Mashariki ndiye ambaye anacheza na timu hii ya Everton kutoka England, na mchezo huo utachezwa jioni leo. Siko peke yangu kwenye viwanja hivi, nina mwanamichezo kutoka shirika lako la utangazaji Tanzania TBC, Asheri.
Naam.
Asheri, umeweza kusikia na umewashuhudia baadhi ya wachezaji ambao wako katika maeneo haya, unamweleza nini mtazamaji anayetutazama hivi sasa?
Naam, ni kweli. Kwanza niwaeleze tu watazamaji ni kwamba waliotoka kumtazama hivi punde ni Morgan Schneiderlin ambaye ni kiungo huyu msimu uliopita ulioisha alijiunga na Manchester United katika dirisha dogo, alijiunga na Everton akitokea Manchester United katika dirisha dogo la mwezi Januari. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye kama ulivyosikia alichojifunza kwanza kwake, amesema si ujio wake wa mara ya kwanza, ni ujio wa mara ya pili. Mara ya kwanza alikuja kwenye honeymoon wanaita, baada ya kufunga ndoa na mpenzi wake akawa amekuja Tanzania, lakini na picha zilisambaa sana kwa sababu alitembelea mbuga za wanyama huko kama Serengeti na vitu kama hivyo, na aliweza kushiriki michezo. Unajua no, wachezaji wale vijana wa Kimasai wanacheza, unajua mchezo wa kiasili, ile mipira ya kufumwa na mfuko, kitu ambacho na mchandimu, kitu ambacho kiliweza kuzua hisia sana mitandaoni, picha zikaenea.
Waswahili tunasema chandimu.
Sasa kuhusiana na ujio wao, ni ujio mkubwa sana, unahanikizwa zaidi na ushiriki au uwepo wa Wayne Rooney, mshambuliaji nyota kabisa, unaweza nikasema ni nguli ambaye ana historia kubwa kwenye soka. Ameitumikia Manchester United kwa miaka 13, lakini miaka hiyo 13 kabla yake alikuwa alitokea kwenye hii timu ya Everton ambayo amerejea tena na amerejea nyumbani baada ya kutengeneza historia kubwa kwenye soka la England, lakini na duniani kiujumla, kwa sababu ni mchezaji mashuhuri ambaye ni maarufu naweza nikasema.
Karudi nyumbani.
Kwa hivyo yupo hapa na yuko kwenye viwanja hivi, na pengine tukipata fursa pia tunaweza watazamaji wanaweza wakaona utakavyokuwa ukimhoji Wayne Rooney.
Asante sana mtazamaji. Timu nzima ya michezo ya shirika lako la utangazaji TBC iko katika viwanja hivi ikikuletea kile kinachotokea hivi sasa kabla ya mchezo kati ya timu ya Everton na timu ya Gor Mahia kutoka kule nchini Kenya. Na ninaye kocha hapa Malio Cheto Njendengwa, naye tuweze kupata mawili matatu. Umejisikiaje kwanza kuwaona wachezaji hawa ambao kila siku mmekuwa mkiwatangaza kwa kuwatazama tu kwenye runinga, mwalimu?
Yani kwanza nimefurahi sana kuona nao, ile tunasema ni live, na ni furaha iliyoje kwa Tanzania kutembelewa na ujio wa timu kubwa kama hii. Umeona Morgan Schneiderlin alicheza Manchester, timu kubwa. Wayne Rooney kacheza Manchester miaka 13, timu kubwa. Kwa hiyo nafikiri ni furaha sio kifani kwa kweli kuwaona leo wamekuja na kama walivyosema wenyewe wamefurahia sana mandhari ya Tanzania. Kuna watu walikuwa wanasema Tanzania ni sehemu ambayo haieleweki, si wasafi, sio ni, lakini nafikiri wamejionea wenyewe na wamefurahi. Na sasa kwenye mpira tunategemea game ambayo pengine itakuwa ni naweza kusema inaweza kuwa ya upande mmoja kwa viwango vyao. Everton wanapenda kucheza mpira ambao ni wa kasi, lakini mpira wa pasi nyingi. Unajua kocha wao yule ni Mholanzi, kwa hiyo pasi zile za kuonana sana, mpira ambao unasema ni total football. Lakini Gor Mahia sio mechi ambayo inaweza kuwa rahisi sana. Kwa hiyo nategemea kwa kweli kufurahia mechi hiyo, na nafikiri Watanzania kwa kweli watafurahia sana mechi hiyo, hasa captain wa zamani wa Manchester Wayne Rooney atakapoingia kiwanjani. Nafikiri uwanja wetu ule wa watazamaji 60,000 utakuwa umejaa kabisa kwa ajili ya mechi hiyo.
Na kimpira sasa, wewe ni kocha, wachezaji wa Tanzania wajifunze nini hasa? Nini wavune kutokana na mchezo kama huu leo?
Kwanza nidhamu ya uchezaji. Angalia mchezaji kama Rooney amecheza timu moja miaka 13. Ni tofauti na wachezaji wa Kiafrika, wengi wengi ni watu wanaohamahama kutoka klabu moja kwenda nyingine, lakini uwezo wenyewe kiwanjani, ile tunasema discipline ya mchezo, jinsi gani unaweza kucheza kwa muda mrefu huku ukijitunza. Kucheza miaka 13 ukiwa kwenye kiwango cha juu kwa kweli sio kitu cha mchezo mchezo, ni kitu cha kikubwa sana. Kwa hiyo kitu cha muhimu wachezaji ni kufuata ile tunasema nidhamu ya mchezo ukiwa ndani ya uwanja pamoja na nje ya uwanja. Ndio maana namuona Rooney mpaka leo hii yuko katika hali hiyo, anaendelea kucheza, na kweli pengine jioni leo tutaona akicheza mechi kwa uzuri zaidi, akionyesha kiwango chake bado ni bora zaidi. Kwa hiyo na wachezaji wajifunze kutoka kwao leo hii.
Asante sana Cheto coach kwa maoni yako hayo. Basi tutaendelea kuzungumza na mwalimu Cheto hapo baadaye. Ni kueleze tu kwamba leo majira ya jioni hivi utaweza kushuhudia ni milango ya saa 11 namna hii utaweza kushuhudia pambano zuri kabisa kati ya timu ya Gor Mahia kutoka Kenya ambao ni washindi wa Sportpesa kwa ukanda wa Afrika ya Mashariki, lakini na timu hii ya Everton kutoka England, moja ya timu ambazo zinafanya vizuri katika michuano katika ligi kuu ya kule nchini Uingereza. Wapo hapa Tanzania na hapa tulipo ni katika hoteli ya Seacliff, wakiwa wanapumzika tayari kwa kujiandaa na mchezo huo wa baadaye. Na kisha basi tuweze kukupatia yale mazuri ambayo yanaendelea kujitokeza mahali hapa, nasi tukasema si vibaya tukikuunganisha moja kwa moja hivi sasa na wewe ambaye unatutazama, tunashukuru kwa kuwa nasi kwa hiki ambacho tunakuletea katika eneo hili. Kwa mbali anaonekana Wayne Rooney akijadiliana mawili matatu na baadhi ya wenzake ambao wako nao katika msafara huu wa klabu hii ya Everton.
Na penginepo kama tutapata wasaa basi tutaweza naye kuzungumza naye mawili matatu hivi ili tuweze kumsikia kauli yake naye kwa ujio anajisikiaje kuwa katika ardhi hii ya bandari ya Salama hapa Dar es Salaam, lakini pengine ni mara yake ya kwanza kufika hapa nchini, nalo aweze kutueleza amejisikiaje, ameionaje Tanzania, aliwahi kusikia pengine soka la nchi hii ama soka la Kiafrika. Nafahamu amecheza na Waafrika wengi kule ambako anacheza mpira, na pengine tutamsikia yeye mwenyewe. Asheri, ulikuwa ukielezea kwamba Wayne Rooney amerudi nyumbani na hili sasa kwa wapenzi wa Manchester United unafikiri wao wamelipokeaje hili?
Naam. Naam. Pengine imekuwa ni safari ya miaka safari ya bila Wayne Rooney kwa kuwa naye miaka 13 iliyopita na sasa hivi imeshaanza. Ukumbuke Manchester United wao wako kwenye mapumziko, kwenye maandalizi yanayofanyikia nchini Marekani, wako Los Angeles. Kwa hivyo safari tayari imeshaanza rasmi ya bila Wayne Rooney, wameshaanza kumsahau pengine, lakini naweza nikasema Rooney kwa Manchester United bado tabakia kuwa nembo. Ni mchezaji ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana, kuwa mvunjaji wa rekodi nyingi sana pale Manchester United, amekuwa mfungaji bora, amechukua vikombe vingi kuwazidi na wachezaji wengine. Alikuwa ndo mchezaji ambaye naweza nikasema ni senior kuliko wengine wote. Ukiachana na Michael Carrick, Wayne Rooney ndo alikuwa ni mchezaji mkongwe aliyesalia kwenye kikosi cha Manchester United. Kwa hivyo kuondoka kwake kwa Manchester United, bila shaka mashabiki wataenda kumkumbuka, watamkosa sana, kwa maana kwamba watamisi sana Wayne Rooney kwenye
Na amewahi kuwa nahodha huyu pia timu ya taifa ya England.
Naam, alikuwa nahodha wa timu ya taifa ya England, bado ni nahodha, lakini bado nahodha wake haujasitishwa rasmi, bado ni nahodha wa timu hiyo. Kwa hivyo tunatarajia pengine aendelee kuwa nahodha mpaka ambapo itatangazwa vinginevyo, lakini kwa Manchester United tayari wameshapata nahodha mwingine kwa Michael Carrick.
Naam, mtazamaji wa TBC, basi ndivyo hivyo ambavyo Wayne Rooney anafurahia na anakwenda kufanya mahojiano basi na moja ya vyombo vya habari vya kimataifa vilivyo katika
Lakini hasa ikiwa ni mahususi ni television ya timu yenyewe husika ya Everton, kwa maana ya Everton TV.
ya klabu yao hii.
Naam.
Kwa bila shaka wanaulizwa mawili matatu pale kwamba
Na kama pale ambavyo ametangulia na hojiwa kwanza ni Morgan Schneiderlin, lakini baadaye atafuatia ni Wayne Rooney, na kama unavyoweza kuona pia anapiga picha na watu ambao ni wa asili ya Kitanzania, naweza nikasema kama hivyo. Ni jambo ambalo kwa wengi linaweza likaa ni la hisia fulani ambayo ni chanya hasa kwa Watanzania wengi, kwamba mtu ambaye amekuwa akimshuhudia kwa miaka mingi kwenye runinga, sasa hivi wanaenda wanamshuhudia moja kwa moja na wanapeana naye mikono, anasaini jezi zao kama hivyo, kitu ambacho kikweli ni cha kuvutia mno.
Bila shaka kijana huyu pengine tuweze kuzungumza na karibu tuweze kuongea dakika moja mbili tatu. Umeweza kuweza kupata picha na Wayne Rooney, ni swala la kihistoria hili. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Leslie Kanyeki kutoka Nairobi, Kenya.
Unatoka Nairobi, Kenya. Wewe ni mpenzi wa Manchester United?
Ya, mimi ni mpenzi wa Manchester United na najua Wayne Rooney alikuwa player wetu, lakini ameenda, lakini tunamshukuru.
Aha, unajisikiaje kuondoka Manchester United, Wayne Rooney?
Ilikuwa uchungu lakini ni maisha tu. They come and go, but it's life. He was a legend for us.
Aha, mtaendelea kumkumbuka.
Yeah. Obviously.
Aha, pengine sasa umeweza kupiga naye picha, umeshika naye mkono, unawaambia nini Wakenya juu ya kukutana na Rooney?
Sina, I don't even have words for it. I feel amazing.
You're speechless.
Speechless, yeah.
Safi kabisa. Na hiyo ndo hali ambayo unakutana nayo unapokutana na watu kama hawa, inafika wakati kunakuwa hakuna jinsi ya kuweza kuzungumza. Naam, ndivyo ambavyo tuna kuonesha kile ambacho kinaendelea na unaweza kuwaona. Hii ni hoteli iliyo ufukweni, hapa ni Dar es Salaam, hoteli ni Seacliff, na wanafurahia mandhari hii kuona kwamba Tanzania nayo ni ardhi nzuri, ina watu wazuri, ina mazingira mazuri, inapendeza, na bila shaka utafuatilia pambano hilo hapo baadaye na kuweza kushuhudia yale ambayo umekuwa ukiyaona kutoka Stamford Bridge kule, Asheri, kutoka Old Trafford.
Viwanja mbalimbali Old Trafford, pengine na kwa msimu huu itakuwa ni Goodison Park. Kwa hivyo naam, leo itakuwa ni Taifa sasa, ambapo yale mabao aliokuwa akiyafunga huko pengine au alivyokuwa akilifunga dimba Morgan Schneiderlin akiwa na timu mbalimbali kama Southampton, akiwa na timu ya Manchester United msimu uliopita na msimu wa nyuma kabla uliopita, lakini na msimu huu mwanzoni akiwa na timu kama ya Akiwa na timu ya Everton tangu mwezi Januari.
Sasa leo ni Taifa.
Kwa hivyo unakuta ni kitu ambacho watu sasa wataenda kujishuhudia wenyewe kwa macho yao.
Naam, basi kuna waandishi wa michezo nimewaona maeneo haya, pengine baadaye nao tuweze kupata maoni yao juu ya ujio huu wa Everton katika ardhi hii ya Tanzania, wao wakiwa wana michezo, waandishi wa michezo kwa muda mrefu wameandika masuala haya ya kimichezo, lakini leo tunaweza kushuhudia haya yakijitokeza hapa. Mbele yangu nina mwandishi kutoka Azam Media, Filipo Cyprian. Habari za wakati huu?
Salama, mambo vipi Elisha?
Poa kabisa. Wewe ni senior kwenye michezo, umekuwa mhariri kwa miaka mingi, umeandika michezo miaka mingi. Leo Everton wamekanyaga Tanzania. Kwa ninyi wanafamilia ya kimichezo, hili mnalipokeaje?
Ni tukio zuri kwa sababu tunaingia katika, ni kama kutangaza nchi pia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Everton inahesabika ni timu mojawapo ya EPL katika ligi ya kule Uingereza, imekuja hapa nchini, na kihistoria ni timu chache sana ambazo zinakuja barani Afrika, hasa zile ambazo zinacheza katika daraja la juu kabisa kama Everton inavyocheza ligi kuu. Kwa hiyo ni eneo kubwa na pia ni wakati mzuri wa kutangaza pia utalii kwa Tanzania, na pia hata kuvutia wachezaji wa sehemu nyingine kuweza kuifahamu Tanzania iko vipi, na hata sio hao tu wakaja kwa baadaye kuja kucheza katika michezo mingine katika siku za usoni Elisha.
Na kwa soka la Tanzania hili lina faida yote kwa Everton kufika hapa?
Lina faida katika nyanja tofauti tofauti. Kwanza watoto kuiga na vijana kuiga nini wanachotaka kwa wachezaji kama hao Rooney, na pia kuweza kujifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo nafikiri lina faida hasa katika utalii.
Asante sana Philip Cyprian kwa maoni yake. Ni moja ya wanahabari nguli wa michezo hapa nchini na amekuwa akiongoza madawati ya michezo sehemu mbalimbali, hata katika shirika hili aliwahi kupita kama mhariri wa michezo pale. Hayo ndio maoni yake. Kubwa tunalokuletea hivi sasa mtazamaji ni naweza nikasema shamra shamra kabla ya mchezo wenyewe. Basi mambo mbalimbali yamekuwa yakiendelea katika viwanja hivi vya hoteli ya Seacliff hapa Dar es Salaam, ambapo sasa hivi wachezaji wanafanya mahojiano na TV ya klabu yao. Hii ni TV ya Everton. Bila shaka wakiulizwa wanavyojisikia, wameonaje Tanzania, ardhi nzuri kabisa, bandari ya salama hapa ni Dar es Salaam. Nao Wayne Rooney pale anafanya mahojiano nasi. Basi tunaendelea kuzungumza na watu mbalimbali wakiwamo wana michezo, wakiwamo waandishi wa michezo kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari. Kando yangu hapa nina kaka ambaye kwa muda mrefu nimeona akiwa anazungumza zungumza na wachezaji hawa. Pengine mtazamaji angependa kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Meja Mbuya.
Mbuya, wewe ni unafanya shughuli gani?
Mimi ni nafanya mambo ya utalii wa kitamaduni.
Kwa hiyo bila shaka hawa ni wateja wako.
Ndio.
Yapi ambayo umekuwa ukiwapatia toka wamefika hapa Tanzania?
Kuanzia kwa mfano Jumapili tulienda maeneo ya tunaita Uswahilini kwa ajili ya kujifunza.
Tutakuja kuzungumza Mbuya, naona kama kuna nafasi hapa ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na Wayne Rooney kwa muda mchache. Basi nami nisitumie vibaya muda huu. Pale ambapo tutaweza kupata nafasi hiyo, basi tusikie Wayne Rooney naye akielezea yale ambayo ameyashuhudia, kisha tutarudi kuzungumza na watu mbalimbali wakiwepo Mbuya ambaye tulianza naye kuzungumza na baadhi ya waandishi ambao wapo katika ardhi hii wakiyashuhudia yanayoendelea kujitokeza mahali hapa. Muda wote kuanzia sasa basi tutaweza kusikia lile ambalo Wayne Rooney atakuwa anawaeleza Watanzania hasa juu ya mchezo ambao utatarajiwa kufanyika hapo baadaye. Na kubwa ni swala la kihistoria.
Ni swala la kihistoria kubwa, ni swala la kihistoria ambalo limefanyika. Wale ambao mmekuwa mkiwafuatilia, usipolipa kingamuzi unaenda kwa jirani, basi leo tunao hapa na tutaweza kuzungumza naye. Tumezungumza na kiungo mahiri kabisa wa timu hii Sneijder, ambaye alitokea timu ya Manchester United, lakini kubwa kumbuka tu kwamba kabla ya kujiunga na Manchester United, mashetani wekundu hawa, Wayne Rooney alitokea katika klabu hii, hivyo amerejea nyumbani na kuendeleza kazi ambayo imempeleka huko Everton. Mtazamaji, usipoteze nafasi hiyo ya kuweza kushuhudia mchezo utakaoendelea leo jioni. Usipoteze nafasi hiyo ili uweze kushuhudia yale yatakayokuwa yakikujia moja kwa moja kutoka uwanja wa Taifa, hapa Dar es Salaam. Na sisi tunaendelea kukupatia kila kinachojitokeza mahali hapa. Kama ambavyo utaendelea kukishuhudia basi tutakuletea na Wayne Rooney akimaliza kuzungumza na vyombo vya kimataifa, basi nasi tunapata wasaa huo hivi sasa tukizungumza na Wayne Rooney.
No pressure here, Wayne. One question for everyone around the world. It's been an incredible experience. Can you just tell us how that feels, and is it indicative of Everton's ambitions this season?
Yeah, I think the trip out here has been good. Obviously, it's a short one, but it's good for us as players to come out here, see the different culture, different way of living, and speaking to a few of the Warriors before, learning how they live to survive, and it's great for us to see that and understand that and get more of an understanding, because it's not all the time you learn things like that, but and to come out, get a good training session in, and the game tonight and well this afternoon will be an exciting one, I'm sure, and but also for the people over here to come and watch us firsthand when they might never get a chance to go over to England and to watch a game. So it's a great experience for us. It's something which us as players we take serious, and I think it's good for Everton Football Club as well. So we're delighted to be here, and hopefully everyone will enjoy the game.
Fantastic.
Thank you.
Mate.
Good man. Thank you very much.
Brilliant. Cheers.
Naam, mtazamaji wa TBC, ni Wayne Rooney akielezea na hisia zake na timu yake ambayo amejiunga nayo kwa msimu huu, timu ya Everton, na hayo ndiyo ambayo ameweza kutueleza kutokana na wakati. Basi anaenda yeye kujiandaa kwa ajili ya mchezo utakaochezwa jioni ya leo kati ya Everton na timu ya Gor Mahia kutoka Kenya. Mbuya, tulikuwa tukizungumza awali, ikabidi tumkimbilie kwanza Wayne Rooney tusije tukamkosa. Ulikuwa ukitueleza hawa umewapa kipi sasa cha kitamaduni ambacho wataondoka nacho kwa kumbukumbu zao?
Yeah, kama nilivyosema kuanzia mwanzo, kwanza tulianza na hatua ya Uswahilini kwa ajili ya kujifunza utamaduni wa Kiswahili, namna ya chapati, vitumbua. Nadhani kuna video ambayo imekuwa inazunguka sana ambayo walifanya Jumapili, alikuwa ni Louis Osman. Alafu leo ilikuwa ni kujifunza utamaduni wa Kimasai, lakini sio kujifunza tu, lakini pia kubadilishana mawazo, kwa sababu watu wengi wanaona Wamasai mjini lakini hawajui kwa nini wako hapa. Kwa walikuwa wanajaribu kubadilishana mawazo, kujua kwamba kwa nini wako hapa, kwa nini hawabadiliki Wamasai siku zote wanakuwa wanavaa vile. Lakini kikubwa pia ni kutangaza nchi, hasa kwenye swala la utalii. Kama unavyojua nchi yetu ina vivutio vingi sana vya utalii kuliko nadhani nchi zote za Afrika, lakini kidogo tumekuwa wazito kwenye kutangaza nchi. Kwa kikubwa mimi kwa upande wangu ilikuwa ni kuonyesha utamaduni na hospitality za Kitanzania.
Na wao walikuwa wanapokeaje haya?
Wengi wamekuwa wanafurahia sana, wengi wanafurahia hasa wale ambao walienda Uswahilini wakaweza kuona, kwa mfano Uswahilini kule kuna vile vibanda tunaita vibanda umiza, zile movies za Shingmia, lakini ndio watu wanavyofuatilia ligi ya kule. Na ukiangalia asilimia kubwa ya Watanzania wanategemea kwenye vile vibanda umiza. Kwa wengi wamefurahi, na kikubwa zaidi ambacho wameshukuru ni kwamba wamesema kwamba wamekuja Tanzania lakini wameweza kuona kila kitu. Kwa sababu wanasema sehemu nyingine, nadhani Louis Osman alikuwa anasema nchi nyingine unaenda unakaa tu hotelini, unaenda uwanjani, hauoni uhalisia wa nchi. Lakini hapa kwetu pamoja na kwamba wamekuwa na kama eneo haya ambayo ni mazuri, lakini pia wameweza kwenda kuona Watanzania wa kawaida wanaishi vipi, ambapo ndio washabiki wao wengi wako kule.
Wewe mpenzi wa timu gani?
Yeah, Yanga.
Asante sana Mbuya kwa kazi nzuri ambayo umeifanya. Basi Asheri, naona kwa asilimia kubwa kilichotuleta tumekamilisha.
Ni kweli kabisa.
Pengine sasa ukimweleza mtazamaji, mkumbushe tu kwamba mchezo huu utachezwa muda gani na ajongee jongee basi mitaa Temeke kule kwenda kuangalia mambo.
Kwa mujibu wa ratiba mechi ipo saa 11 za jioni, na hivyo pengine kutokana na ukubwa wa mechi yenyewe watu wanashauriwa kuwahi zaidi, mapema zaidi, pengine mida ya saa 8 hivi unaweza kukuta hali si hali, umechelewa ukakosa ana tiketi ya kuingilia uwanjani, na kiingilio kwa vinavyotangazwa ni vya bei ya chini kabisa. Nadhani Mtanzania wa kawaida anaweza kavimudu 8,000 kwa 3,000 kwa mtu, unaweza mtu yeyote unaweza kujipiga big ukienda kuwashuhudia wachezaji hao nguli kabisa ambao tumezoea kuwashuhudia kwenye television zetu.
Naam, Mwalimu Cheto, nawe tukimalizia malizia, bila shaka utakuwepo uwanjani.
Ya, bila shaka nitakuwepo kiwanjani nikifuatilia mchezo, na niseme tu mwanzo nilikuambia kwamba hii ni mechi kwa kweli itakuwa ni ya kasi sana, na ukumbuke kwamba tayari wachezaji wa Everton wameshazoea mazingira ya uwanja. Jana walifanya mazoezi, na kitu kingine hakutegemea kukuta uwanja mkubwa kama ule, mzuri kama ule. Nafikiri pitch yenyewe imetengenezwa kwa walipanda nyasi mpya kwenye uwanja. Kwa hiyo nafikiri ni mechi nzuri sana ya kuangalia na italeta ushindani mkubwa sana, isipokuwa nasema tu ni kwamba pengine tunaweza tukaona mvua ya magoli matatu manne, bila shaka Rooney na wenzie wanaweza kushangilia. Kwa hiyo mtazamaji kwa kweli atapata kwa kweli burudani ya hali ya juu, na kwa wachezaji waangalie jinsi wenzetu wanavyocheza mpira, hasa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ule binafsi uwezo wako unaweza kumiliki vipi mpira, lakini kama team mnachezaje, yani ile team game mnaweza kucheza vipi huo mchezo, na mnapopata nafasi mnazimaliziaje kupata magoli. Kwa hiyo na kwa wale vijana wadogo wawe na hamu sasa. Tuna Mbwana Samatta peke yake, na mimi nasema Samatta pengine kuna siku anaweza kuingia kwenye timu kama hizo za Everton kwa sababu ana mwelekeo mzuri. Kwa hiyo vijana ambao tutakwenda kumwangalia Rooney leo na wenzake live, basi wawe na hamu hasa kujituma zaidi ili wahakikishe kwamba pengine wanafikia viwango na tunaweza kupata nafasi kama hivyo. Wana Everton Academy wanayo, kuna Sunderland Academy nafikiri kwa JK Park pale mazoezi yanaendelea. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda mfupi ujao pengine na sisi tunaweza tukawa na hazina kubwa katika soka la Ulaya, wachezaji wakicheza kule, basi hiyo itakuwa ni vizuri zaidi kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa kweli sasa hivi tunamtegemea Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu, akisha hao basi hatuna kingine cha kujivunia.
Mwalimu, tukimalizia, watu wanaweza wakawa hawaelewi kwamba Everton imekuwa na striker mmoja matata sana, Lukaku, lakini hatujamsikia, hatujamuona, kulikoni?
Lukaku. Lukaku kwa kweli amesajiliwa na Manchester pound milioni 75, na kwa sasa hivi ni mchezaji wa Manchester, ndio maana
Manchester United.
Manchester United, na wasema ile ni kama mbadilishano vile. Rooney anakwenda upande wa pili, alafu Rooney anarudi nyumbani, maana anarejea nyumbani, alafu Lukaku sasa anarejea kwenda kucheza au kucheza akiwa na kocha wake wa zamani ambaye ni Mourinho. Kuna watu wanasema maneno mengi sana, oh, Lukaku alimkimbia Mourinho Chelsea, sasa hivi itakuwaje? Sio kwamba alimkimbia, alikuwa anajaribu kutafuta nafasi na anasema sasa hivi mwalimu nina uwezo, kwa hiyo unaweza kuniamini. Kwa hiyo wategemee pengine Marekani kutakuwa na mechi kadhaa zitachezwa, watacheza na Real Madrid, watacheza na Barcelona, LX Galaxy wacheza nao. Kwa hiyo nitegemee kwa kweli ni ushindani utakuwa wa hali ya juu sana. Badala ya Lukaku basi leo waje muone Rooney uwanjani.
Wayne Rooney ndiye ambaye ama kwa hakika amekuwa kivutio kikubwa tangu alipoingia katika ardhi ya Tanzania. Na nikushukuru mtazamaji ambaye umekuwa nasi kwa muda wote huo katika matangazo yetu haya ya moja kwa moja tukikuletea kutoka hapa ni viwanja vya hoteli ya Seacliff, mahali ambapo timu hii ya Everton imefikia. Nasi tukasema si vibaya tukakuleta mahali hapa, umeshuhudia kile ulichoshuhudia, umewasikia Wayne Rooney na Sneijder na wachezaji wako wengi, baadaye utaweza kuwashuhudia uwanjani. Lililo kubwa tumelimaliza. Kwa sasa tukushukuru mtazamaji, na kwa niaba basi ya wanahabari wenzangu kutoka TBC, Asheri pamoja na Cheto, mimi ni Elisha Elia, mpiga picha wangu alikuwa Nicholas Mbaga, na mratibu wa matangazo haya Godfrey Semaiko pamoja na fundi wetu Fanueli Elia. Niseme kwa sasa hatuna la zaidi, tunakushukuru na endelea kutazama vipindi vingine vinavyoendelea. Matangazo haya nayarejesha basi katika studio zetu zilizopo Mikocheni kwa ajili ya kuendelea na vipindi vingine.